Kenya kwa majina ni mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta.
Acha hata pia mimi ni upload yangu.
Kuna mambo lazima tuweke wazi kulingana na Mheshimiwa Deputy President Honorable Geoffrey Rigathi Gachagua. Hakuna jinsi ninaona kijana ambaye ameshindwa hata kuoa. Ati ana sasa anakuja kwa TikTok. Ati oh, Gachagua alikuwa anajilia ya kwamba alikuwa anataka kuuliwa Kisumu. Bro, oa kwanza ndio kuja ongelee mambo ya Gachagua. Oa kwanza ndio kuja zungumza. We unalamba mwanasiasa, endelea kulamba huyu mwanasiasa. Oa kwanza. Nataka kuambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua ya kwamba tuko nyuma yako. Tunataka kujua hao na kina nani walikuwa wanapanga kukupea sumu na ni kwa nini walikuwa wanapanga kukupea sumu. Na hii ni tabia tuliambiwa wakati Uhuru Kenyatta alikuwa Mashujaa Day, nafikiri Madaraka Day kule Kisumu, ya kwamba Uhuru Kenyatta anadaiwa ya kwamba pia alikuwa anataka kuuliwa wakati alikuwa ametoka kule holiday kule Kisumu. Tunajiuliza shida gani yenye wengine wako nayo kupanga kuua watu ya Mount Kenya kule Kisumu? Ni nia gani ambayo nyinyi mko nayo kuharibu jina ya Wajaluo na Wakikuyu? The same same Gachagua anasema kwamba tarehe 30 mwezi wa 8 alikuwa anapangiwa kuuliwa, kupewa sumu na watu ambao imejulikana kwa serikali. Akakwepa. The same same Gachagua akaenda tena Nyeri, akapangiwa kupewa sumu na baadhi ya viongozi ya wazee ya Kikuyu. Then unapata kijana enye hajielewi. Kijana hana bibi, analipiwa nyumba, hana chochote. Analamba mwanasiasa ambaye tangu jadi na huyu mwanasiasa hajamsaidia. Anakuja kutuambia Gachagua sijui nani kanta kumwa Gachagua acha ujinga. Tunataka kuambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wakati imefika walishamwaga mboga, mwaga ugali. Mwaga ugali. Mwaga ugali ili sisi wote tufahamu ya kwamba yale ambayo ilikuwa inafanyika. Hatutaki vitu ambavyo mtu anatuambia vitu ambavyo haijulikani. Tunataka kuambiwa ni sababu gani Mheshimiwa Gachagua alikuwa anataka kupewa sumu. Hatuwezi kuwa inji nimekusaidia. Sasa ukishai kusaidika sasa unataka kunitema. Tunataka kuambia hawa wote ambao wako na mpangilio kuwaua viongozi wengine kwa niaba ya maslahi yao. Ni uchungu. Na hizo ndio tuliona kuna wakati Raila Odinga alirushiwa mawe North Rift. Hadi ikamlazimisha Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akaja, akaomba msamaha kama rais. Akasema kwamba huyu mzee angeguswa na mawe, sasa tungekuwa hai Kenya, Kenya ingekuwa imeharibika. Then wanachukua tena mitindo hiyo. Ndio anadaiwa tena Uhuru Kenyatta alikuwa mpango tena, alikuwa amepangiwa tena nini? Hivyo hivyo. Sasa Gachagua pia anasema kwamba alikuwa amepangiwa kupewa sumu. Ndugu yangu, tunataka kuambia Mheshimiwa Gachagua, sisi kama vijana wako, sisi kama Wakenya, sisi kama watetezi tuko hapa hapa hapa, hatubanduki, hatutoki, hatuyumbishi kwa sababu ni chuma ya kitambo. Simama hapo imara. Na tunataka kuambia jaji mkuu CJ Martha Koome ya kwamba wewe pia umepangiwa kuondolewa. Simama kidete. Tuambie hao viongozi ambao wanapanga ya kwamba Kenya ni shamba yao, ni kama nyumba yao bedroom, wanarudisha kitanda huku, wanagesha huku. Tunataka kuambia hao Rigathi Gachagua kesi yake rudisha kwa ofisi, hao wengine watafute kitu ya kufanya. Ani ni mara kwanza unaona Kenya hadi majaji hawakuenda holiday, public holiday ambayo haijawahi fanyika. Hadi wakati Maraga hakuwa analeana Uhuru Kenyatta, walikuwa wanaenda nini wakati holiday, lakini haibu jaji wote wamekwepa. Kwa sababu gani? Dictatorship ya mtu. Nataka kuambia Martha Koome, simama na Gachagua, simama na Wakenya. Kuna watu wanajiamini hii Kenya ni nchi yao. Kuna watu wanajiamini hii Kenya ni nyumba yao. Kuna watu wanaamini ya kwamba sasa wao ndio godfather ya kupanga watu. Watu waliuliwa maandamano. Hakuna mtu anaongea kuhusu watu ambao waliuliwa maandamano. Hawaongei. Watu walipelekwa maandamano. Watu hawaongei kuhusu mambo hiyo. Watoto wengi bado wako City Mortuary ambao county government wa Nairobi wanataka utolewe, wapewe idhini ya kuenda kuwazika kwa kaburi ya pamoja. Tunauliza, katika hao watoto ambao wako City Mortuary kuna zaidi ya 123 ambao wamepotea, julikani wako wapi. The same same ule mtu alipewa jukumu ya kulinda Wakenya kama waziri wa usalama wa kindani, sasa amepandishwa madaraka kwa sababu gani? Alifanya kazi nzuri ya kuua vijana wa Kenya. Alafu unatuambia Gachagua ni mbaya. Kama ule ambaye alichangia watoto wetu kuuliwa Amepandishwa madaraka kwa sababu kazi nzuri ya kuua Wakenya. Tunataka kuambia Martha Koome, Kenya inalindwa na sheria na katiba. Na Martha Koome, ukifanya kosa kidogo, ukifanya tu kosa kidogo tu, upe hii serikali ya Kenya Kwanza chance ya kuondoa Rigathi Gachagua, wewe kwisha. Na Wakenya kwisha. Na Kenya kwisha, kwa sababu wanaenda kuuza Kenya. Na mtu wa kwanza ambao mtu wa pili watakuja kwake ni wewe Martha Koome, uondolewe. Naibu yako Philomena pia uondolewe. Hatuwezi kukaa nchi ambayo wengine ati wajui ni nini wanataka kufanya. Hatuwezi kubali kukaa taifa ambayo mtu sasa anataka kutupanga kwa sababu maslahi yake binafsi. Ningependa kuambia Jaji Mkuu Martha Koome, simama na Wakenya. Mambo ya kuchukua maoni ya wananchi kwa mambo ya kubanduliwa Gachagua kwa ofisi haikufanywa. Ilikuwa ni sarakasi ya ODM. TJ Kajwang', Beatrice Elachi, chairman wa ODM Nairobi Aladwa. Hatuwezi kubali. Haikuwa function ya ODM, haikuwa function ya kisiasa. So tunakuomba kama jaji mkuu, simama na Wakenya, kwa sababu tuliona public participation haikufanywa. Ile ilikuwa ni sarakasi. Makaratasi ambayo umepewa ipelekwa kisomwa na Peter Pondo Kaluma ni mambo ambayo ni ODM walienda kuweka tick na wabunge ambao wanaabudu Mheshimiwa Rais William Ruto wa kujaza ya kwamba Gachagua ondolewe. Hakuna voice, sauti ya mwananchi ambayo haikufuatwa. Angalia wakati wa financial bill. Sisi kama wananchi tulikataa mambo ya financial bill, lakini mwisho walipitiza kilazima. Hadi ikatulazimu sisi vijana tutoke nje kukomesha unyama na utendaji ya hulka ya wabunge. Leo hii pia walienda na hiyo dhana, hiyo hulka ya kufanya tena kuchukua, kujaza karatasi na kulazimisha kwamba ati sasa Gachagua wananchi walikubali afurushwe. Hakuna mwananchi. Tuliona Bomas, Morara kupigwa, wananchi kupigwa na kulazimisha wananchi wafanye matakwa yao au viongozi. Hatutakubali kufurushwa Gachagua kwa mlango yenye stahili. Kila mtu ako na haki. Tunataka kuona jaji mkuu akitutendea haki kama wananchi. Tuko na vitu mingi ambayo inasumbua akili, si Gachagua. So wawache hii mambo yao wa kutuletea wenye wanafanya kazi kinyume ya katiba. Sheria inasema vizuri, Kindiki anafaa resign baada ya mwezi 6 ndiye apewe kazi. Alafu saa hii ndiye ameshapewa, ati ndiye sasa ndiye ananominatiwa, anakuwa sasa nini? My friend, jambo langu ya mwisho, nataka kuambia Kalonzo Musyoka, tafuta kazi ya upasta. Kama siasa imekushinda, tafuta kazi ya upasta na bishop. Tunaweza tafuta bishop fulani akuombee, ndio kuwe bishop ama kuwe cardinal. Wachana na siasa. Kama umeogopa kuwa siasa, Kalonzo, kaa pembeni, tupangane na wale akina Rigathi Gachagua na viongozi kama George Natembeya, wale ambao wako serious. Wewe unaongea ni kama Bwana asifiwe. Bwana, hiyo Ruto hajui. Tafuta, kama huna pesa kununua Biblia, kuja kwa Mjukuu wa Bunduki, nitakununulia Biblia kubwa. Uanze kukua bishop. Ufundishange every Sunday, upee watoto sacramental. Ulishe watoto. Juu hiyo kazi unaweza fanya. Kenya tunataka wale ambao wanaongea mambo ya utendaji serikali. Kenya tunataka viongozi ambao kuna jasiri. Kenya tunataka viongozi ambao wanaambia wanasiasa hawa ambao wanafanya ufisadi makosa yao. So wewe kama umeshindwa na kisiasa, ingia mambo ya kanisa. Tutakufanyia function, tutafanyia sherehe, uapishwe kama bishop mkuu. Sasa utakuwa wewe ndio bishop na bishop wote wa Kenya. Wewe tunakuwa juu ya bishop wote. Watakuwa kuja kwako wakupigie magoti, unawekelea mikono kwa sababu hii ndio kazi unaweza fanya. So tunataka viongozi ambao wana focus. Viongozi ambao wanajua nini wanatafuta. Hatutaki siasa yenye mtu anangoja apewe. Kalonzo, wewe una ubaya yako ni moja. Wewe ni kiongozi mzuri ndio. Lakini unangoja upewe. Ni nani huwa ako tayari kukupea? Nani alipea Ruto? Ruto alinyang'anya rafiki yako. Kwanza Raila amekufanya kazi mingi. Raila kubeba mzigo, wewe ndio ulibeba bakuli na till number ya Raila Odinga. Baada ya kuweka till number, Raila Odinga akakwepa, akakataa kuenda tena kusimama 2017. Pesa yote akakula. Na wewe ndio ulikuwa na bakuli na till number. Tunakuuliza pesa hizi ya till number iko wapi? Hiyo pia huwezi kuexplain. So anza kujipanga kama kiongozi. Wacha hii mambo ya kulia kwa Wakamba. Kenya ni kubwa, Wakamba iko wako kwako. Toka huko Kambani, enda maeneo nyingine, Western, Rift Valley, Nyanza, pwani ya nchi.
Northeastern huko, watu wachana Ukambani bwana. Wewe ni mwanasiasa aina gani? Anza kujipanga. Wakenya wako na tatizo mengi. Si lazima mpeane watu pesa. Tunataka kuona yale ambayo unataka kusema. Sema sera yako. Fanya sera, uza sera. Wacha mambo ambao unangoja mtu akupe. Uhuru Kenyatta alimaliza. Nataka nikuambie Kalonzo, Uhuru Kenyatta alimalizana mambo ya urais. Na kuna kitu Uhuru Kenyatta anaweza kusaidia japokuwa ni pesa. Lakini kuna wananchi, ni wewe kama Kalonzo Musyoka lazima usimame utuambie, mimi nataka urais na nitafanya ABCD. Lakini ati unangoja ati sympathy, my friend, hakuna siasa ya sympathy round. Tunataka yule mwanasiasa mkamu, yule mwanasiasa ambaye anajua tatizo letu na yale ambayo atatutendea na tuwekane naye agreement mapema. Lakini ukingoja Uhuru Kenyatta, ati unaangalia kama Raila Odinga atakusupport. My friend, Mheshimiwa Kalonzo, mimi ambaye naweza kukwambia kama unangoja Raila Odinga, chukua Biblia. Na kama una Biblia, kuja kwangu nitakununulia Biblia, alafu fanye kazi ya bishop. Asanteni sana, Mungu awabariki.